Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
KUNA kikundi cha wataalamu wa kutafuta wachezaji kwa ajili ya timu mbalimbali za ligi kuu Ulaya, hasa kutokea katika nchi za kaskazini mwa Ulaya, wako hapa nchini, ambao wako nchini Misri kwa kazi maalum nchini nchi za Sweden, Denmark, Norway, nyinginezo zikiwa maalum kwa Ubelgiji, Ufaransa na kadhalika. Wapo nchini Misri kufuatilia baadhi ya wachezaji wakichukulia takwimu zao. Huu ni utaratibu wa kawaida kwa klabu hizo katika nchi hizo kuwa wanajua michuano ya Afcon inakutanisha cream za Afrika, yaani wachezaji bora wa kila nchi wanaounda timu zao za taifa kuja kupambana kuonyesha ubora hadi ubingwa upatikane. Wataalamu hawa si mawakala, ni wataalamu wa kazi hiyo wakiwa wana elimu kubwa ya ukocha, lakini wanajua namna gani wachezaji bora wanakuwa. Kumjua mchezaji bora pia ni elimu. Ndio maana unaona kuna wachezaji wanachukuliwa na kupikwa, watu hawa wanaona mbele na mchezaji kuna nini, ndio maana ananunuliwa bei ya kawaida, wakijua baadaye atakuwa bora na kuwa na biashara kubwa. Kwa kuwa nilikaa naye eneo la watu maalum, yaani VIP, wakati mechi kati ya Tanzania wako walitaka msaada wangu kuhusiana na wachezaji wa Tanzania, niliwatajia baadhi ya majina yao. Kati ya hao hawakuwa wamemorodhesha Aishi Salum Manula, kipa namba 1 aliyekuwa langoni. Kufikia dakika 67 ya mchezo wakaanza kuniuliza maswali mengi kuhusiana na Manula, ikiwemo academy aliyochezea, lakini hata kipa anayemfundisha sasa katika klabu ya Simba anatokea wapi, ni nani, na pia wakataka kujua kuhusiana na kocha anayemfundisha wa timu ya taifa. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuhoji vipi Manula anacheza akiwa ameumia. Waliamini alitakiwa kutolewa mapema, ila kusisitiza tatizo kuibwa la Afrika, wachezaji wengi hawachezi muda mrefu kwa kuwa kucheza dakika nyingi za mechi walizocheza wakiwa na maumivu ambayo yasingekuwa kama wangekuwa wangepumzishwa kwa wakati. Walieleza ubora wa Manula upo ubora wake, wakisisitiza kuwa ubora kuliko kipa wa Kenya siku hiyo, wakinieleza makosa mabeki waliokuwa wakiathiri, yeye pia alionekana kutong'amua. Wakasisitiza kuhusiana na uzoefu na kusisitiza anaweza kuwa bora zaidi kama atapata kocha bora hasa au kutoka nje ya Tanzania, kwa kuwa wanamuona bado ni mdogo na ana nafasi kukua. Mazungumzo yao na mimi yalinifanya nitafakari. Wakati naondoka, nilikutana na wataalamu hao wanaotokea Ufaransa ambao pia walitaka kujua zaidi kuhusiana na Simba, kama mechi zote za ligi ya mabingwa Afrika alicheza yeye au la. Sitaki kusema katika mechi dhidi ya Kenya Manula hakukosea, lakini nataka nikukumbushe kwamba Watanzania ndio tumeongoza kwa kumbeza Manula baada ya Stars kufungwa 3-2 ikiwa imetangulia. Kosa moja la kudondosha mpira, Michael Olunga akapiga tik-tak. Hili ni kosa lake ndio, lakini alirekebisha katika msitu wa wachezaji wa Tanzania, hivyo ni kosa pamoja. Ukiliangalia mechi ile, Manula ameokoa mara nyingi zaidi ya kipa wa Kenya kutokana na kwamba washambuliaji mengi yalipenya kwenye ngome ya Stars. Angalia mashuti matatu akiwa uso kwa uso na mshambuliaji anayedaka kabisa, lakini Watanzania wamemshambulia huku wa Kenya wakijisifia na kumsifu kuwa ameikoa sana nchi yake. Takwimu za CAF za runinga beIN Sports zimefanana kabisa, sijajua kama wanachukua sehemu moja nazo zikithibitisha kile nilichokiona. Wale wasaka wachezaji kutoka klabu mbalimbali walichokiona kulikuwa sahihi. Takwimu zinaonyesha ubora wa Manula ulikuwa juu kuliko Patrick Matasi wa Kenya ambaye timu yake ilishinda. Wastani wa Manula kuokoa mashuti ulikuwa na asilimia 73.7, wakati Matasi ikiwa na 55.6. Sisi hatukuliona hilo. Manula aliokoa michomo hatari sana ambayo ni 7 langoni mwake, Matasi aliokoa 5, lakini bado tumembeza na huenda tunapaswa kujifunza kwamba Swala la kumbeza ingekuwa ni anguko letu kila soka miaka 39. Miaka 39 bila kucheza AFCON si jambo dogo na haliwezi kuwa sababu mojawapo angalau lile ndio tumerejea, lakini tunatamani kuwa Misri, Cameroon na Senegal katika mashindano ya kwanza. Lawama ni msingi wa maisha ya wapenda mpira. Kwa kuwa sote tunaamini tunajua sana, hatutoi nafasi ya pongezi kwa kuwa tunaamini kukosoa ni kuonyesha tunajua sana, jambo ambalo ni bovu sana. Anayejitahidi kwa uwezo wake wote wanapolaumiwa hufa mapema kabisa, anakuwa huoni kitu sahihi cha kufanya kama kila anachokifanya hakionekani na hakina faida. Manula alionekana hadi wa Kenya kwamba alifanya vyema, licha ya ukweli wanaona hakuna uzoefu, hilo lina ukweli, lakini kwa Tanzania tunaamini yeye ndiye aliyekuwa tatizo. Ukiangalia wachezaji wetu walijitahidi sana kunyenyemea, lakini kutokana na uwezo wao, mfano katika takwimu zilizotoa na CAF beIN Sports za mechi hiyo inaonyesha kuwa Himid Mao Mkami alicheza vizuri zaidi katika baadhi ya vitengo zaidi ya Victor Wanyama. Hawa wapendelei na kingine wataalamu, hasa ukiangalia takwimu za kila sehemu, Himidi alizidiwa na Wanyama, lakini hili kwa Watanzania unaweza kuwa ubishi mwaka mzima bila half time. Takwimu zinasema hivyo kwamba hata ubora basi wa Himidi alikuwa bora zaidi ya Wanyama, lakini hutaona pasi muhimu za Wanyama zilikuwa bora zaidi. Himidi kazuia wenyewe, wanasema blocks, mashuti mengi zaidi kuliko Wanyama, maana wastani huyu ni holding midfielder wa siku. Leo Simon Happygod Msuva na Mbwana Ali Samatta wako kwenye wafungaji waliofunga mabao angalau moja moja, lakini wako washambuliaji kibao nyota ambao hawajafunga hata bao moja. Tanzania ni kati ya nchi chache zilizofikisha mabao mawili katika mechi za ambazo walifanya, lakini hakuna Mtanzania aliyeweza kuliona hilo kwamba kuna sehemu ya mwanzo na sasa tunaweza kusonga mbele. Tungeweza kujifunza mambo mengi baada ya kuanza kujifunza yote, kwa tunasema kuwa tumekuja AFCON, isingekuwa hivyo, ikisingekuwa na mjadala, basi itakuwa ni vizuri tukijenga huku tukionyesha thamani kwa wale waliotupigania. Takwimu za Manula: mechi alizocheza ni 2, dakika alizocheza ni 180, mabao ya kufungwa ni 5, kuokoa wastani dakika 7, mashuti aliyookoa langoni ni 7, mashuti aliyookoa wastani asilimia 73 kwa asilimia 73.7. Matasi, mechi alizocheza ni 2, dakika alizocheza ni 180, mabao ya kufungwa ni 4, kuokoa wastani dakika 2 kwa pointi 5, mashuti aliyokoa langoni ni 5, mashuti aliyokoa kwa wastani ni asilimia 55.6. Wanyama amecheza mechi 2, dakika alizocheza 180, pasi alizopiga 100, uhakika wa pasi yani accuracy pass asilimia 78, kuvuruga mipango yani kublock moja, tackles alizofanikiwa ni 4. Himid Mao Mkami mechi alizocheza ni 2, dakika alizocheza 128, pasi alizopiga 52, uhakika wa pasi ni 78.8, kuvuruga mipango ni 4, tackles alizofanikiwa ni 5. Olunga mechi alizocheza ni 2, dakika alizocheza 180, nafasi alizocheza ni 2, cross alizopiga ni 2, uhakika wa mashuti ni asilimia 75, faul alizocheza ni 1. Samatta michezo aliyocheza ni miwili, dakika aliyocheza ni 180, nafasi aliyotengeneza ni 1, cross 0, uhakika wa mashuti 80, lakini faul alizocheza ni 6. Wafungaji: Michael Pote kutoka Benin magoli 2, Michael Olunga magoli 2, Emmanuel Arnold kutoka Uganda magoli 2, Andrew Ayew kutoka Ghana goli 1, Mbwana Ali Samatta goli 1, Jordan Ayew kutoka Ghana 1, Yaya Banana Cameroon 1, Simon Happygod Msuva goli 1, Djihad Mar Angola 1, Seven Bokon kutoka Cameroon goli 1. Timu na mabao yao ya kufunga: mabao 3 Mali, Algeria, Misri, Kenya, Madagascar na Uganda. Mabao mawili ni Benin, Cameroon, Tanzania, Senegal, Nigeria, Guinea, Ghana, Tunisia. Bao 1 Angola, Zimbabwe, Afrika ya Kusini, Ivory Coast na Mauritania. Hii ni taarifa kuhusiana na dhahabu iliyo nyumbani lakini haitambuliki vizuri. Hata ikifutwa na moto bado kumekuwa na mashaka juu yake.
Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV, kisha una subscribe. Baada hapo utaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati ulio mwema taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.